Tuzo za watakaoandika habari nyingi za viwanda, wakaenda deep kabisa. Sijui tuzo za watu watakaoandika mambo mengi ya jamii, mambo mengi ya mtaani, mambo mengi ya vitu gani, tuzicategorize hivi. Tunaweza tukaanza labda 5 6, lakini baadaye tukazipanua. Na mimi naamini tukizitengeneza zitasaidia kushape direction fulani, kwamba watu wasibaki eneo moja, tuwape changamoto watu waende wakaandike habari mpaka za vijijini, habari za wapi, halafu tushindanishe tuzo na tutoe tuzo, tutoe zawadi kubwa ambazo zita encourage watu kwenda huko wanakoenda. Tumezungumza, tumefika mahali pazuri. Ninayakaribisha makampuni mengine wakiwemo PSPF, na naamini akipata muda wa kusema ataniahidi hapa hapa kwamba anaunga mkono, ili tuanzishe tuzo hizo mwakani mapema sana. Tuwekane vigezo, malengo, na tutataka iwe ni tuzo za mfano kwa transparency, kwamba mtu akishinda watu wote wanasema kweli kashinda, akipewa tuzo watu wote wanasema kweli kapewa tuzo. Na mimi nilidhani hili linaweza kutusaidia kuipromote na kuipa heshima tasnia hii ambayo tunaifanyia kazi. Yako mambo ambayo mmeniletea mezani. Moja ni swala la bloggers kutambuliwa katika taasisi mbalimbali za serikali. Mwanzoni sheria ilikuwa kimya. Sheria ya vyombo vya habari tuliyoipitisha, bahati mbaya watu wengi hawajaisoma, na nimemwambia mkurugenzi wa habari maelezo tufanye seminar na workshops za kuielezea ile sheria ili watu wajue haki zao, wajibu wao na majukumu yao. Mle ndani kuna sehemu tumetambua online platforms zote. Palikuwa na kelele kubwa kama vile serikali inataka kwenda kuregulate, mpaka wakasema tuna regulate mpaka watumiaji wa Facebook na WhatsApp na nini. Ulikuwa upuuzi fulani ulitengenezwa, lakini kimsingi nilikuwa nalo hili ndani ya kichwa changu, kwa sababu wako wenzenu walikuwa wananisumbua siku nyingi mambo ya press cards na vitu vingine. Nikasema lazima sheria itambue, iaccommodate hawa watu wa muhimu sana katika sekta ya habari. Kwa hiyo sheria ile moja imetambua. Ya pili, tunatunga kanuni sasa hivi, na mtungaji wa kanuni mie. Kwa hiyo nikiwaambieni maana yake limo. Tunatunga kanuni zitakazoelekeza namna ambavyo mtapewa press cards. Pana mjadala mkubwa among wanahabari, na ndio maana tulilitoa kwenye sheria tukaliweka kwenye kanuni ili tuje tulijadili pamoja. Qualifications za kupewa accreditation, kupewa press cards ni mjadala mkubwa. Wako wanasema tuweke vigezo vya elimu, wengine walisema, nakumbuka wako wabunge walisema tuweke vigezo kama vya kupata NBA, sijui CPA, mnafanya mitihani, mnafanya nini. Ilikuwepo maneno mengi, lakini nikasema tukiweka kwenye kanuni tutaelewana. Kwa hiyo kwenye kanuni ambazo tunazitengeneza kutakuwa na recognition maalumu ya categories za press cards na accreditations, na mle ndani, kwa kuwa mimi ndio mtunzi wa kanuni na siulizwi na yoyote, tunashauriana na mwanasheria mkuu wa serikali tu kuweka lugha ya kisheria. Kutakuwa na eneo litakalotambua kazi yenu, na hili la press cards na accreditation limeisha. Lakini wito wangu kwenu, ndugu mwenyekiti, ni vizuri tukawahamasisha wengi wakajiunga kwenye TBN ili mturahisishie sisi kufanya kazi na taasisi zetu. Na nimeshamwelekeza mkurugenzi wa habari maelezo, ataandika barua kwa maafisa habari wote nchi nzima, wa wizarani na wa mikoani, kuhakikisha mnapewa treatment mnayostahili kupewa, kwa sababu mikoani kule iko tabu. Na nilimwambia mkurugenzi, sijui kama alifanya, nilimwambia aache mawasiliano yake ye mwenyewe, ili itakapotokea tatizo atafutwe yeye mwenyewe, sio aweke mtu mwingine, ili na mimi nikitaka kumuuliza nimtumbue yeye badala ya kutafuta mtu mwingine. Kwa hiyo hili la kutambuliwa msiwe na mashaka nalo, tunalitengenezea utaratibu mzuri.
Utambulisho mzuri, na tuna presentation moja tutaifanya kwenye cabinet ambayo tutaingiza yote haya, na baada ya muda sasa utambulisho wenu utakwenda vizuri. Kwa hiyo hii pia inajibu hoja ya maafisa habari wa mikoani. Kulikuwa na hoja ya kwamba tunaomba wizara yako itambue rasmi kuwa bloggers ni sawa na vyombo vingine vya habari. Mimi nasema sio sawa na vyombo vingine vya habari, ni zaidi ya vyombo vingine vya habari, kwa sababu upepo ndiko unakokwenda. Mkisema ni sawa mnakosea. Unajua leo yale magazeti yaliyokuwa yakiandika habari za ziara za Nape na Kinana, I might not get them today, lakini nikigoogle nitapata blogs zilizokuwa zikiandika habari zile. Sasa ukijilinganisha nyie na wao sio sawa, si ndio eh? Mimi nataka niwaambieni wizara yangu inatambua kwamba nyinyi ni special, na kwa sababu ndio upepo wa dunia unakokwenda.